Siku nyingine ambapo tumekuja kuwatembelea familia iliyotoka Kagera, na hapa nimekutana na mrembo Asia. Yeye amekuja mapema kabisa kuwaona baada ya kuguswa na swala la wenzie ambao na wenyewe wamepata ulemavu wa miguu kama ambavyo yeye alipata. Ujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Heri ya mwaka mpya.
Nzuri naye pia.
Aha. Mbona umekuja hapo kadua? Eh?
Nilichokiona kwa kweli sikukitegemea. Alafu sio bora ya kwamba sio mtu mmoja au wawili, ni zaidi ya watu wanne. Alafu kingine sasa kilichonifanya nikabung'aa zaidi, kumuona anatembelea miguu mtoto hivi.
Jinsi ambavyo ulivyokatwa mguu wewe, ulikaa muda ule wote, ulikuwa unasubutu kushusha hiyo miguu chini uisimamie?
Siwezi. Nakumbuka kuna siku nilifanya ujinga. Nilimuona baba fulani hivi Marekani anatembelea hivyo. Nikajaribu nikashika mguu wangu, nikaweka sasa kuweka, katangulia mfupa. Sikurudia.
Eh?
Yaani sikurudia.
Kwa hiyo leo umemwona mrembo anakanyaga.
Kwa kweli ana moyo.
Eh?
Mungu yupo na yeye.
Na anakuambia naweza akatembea hivyo hata zaidi ya mita ngapi. Kwa hiyo ni kila mtu na Mungu analeta ulemavu na jinsi ambavyo unaweza kuutumia.
Ndio.
Okay, ehe, umejifunza nini kutoka kwenye familia?
Kwa kweli kwanza kupitia tu mama, najifunza vingi kutoka kwa mama. Kwamba mama yeye mwenyewe hakuwahi kuikatia tamaa familia yake. Amekaa nao. Yaani mpaka nashindwa kuongea sijui nisemeje.
Okay, wao wanakuambia kwamba wakianza kuumwa kidole hiki cha mguuni, kidole hiki sana kijua kikubwa cha mguuni, yaani baada ya dakika chache kinafata hiki, baada ya saa moja kinafata cha mguu mwingine, baada ya muda kidogo miguu yote inakuwa meusi, baada ya masaa inaenda, kesho yake anatakiwa aanze kufikiriwa kukatwa.
Ndio. Dore gumba.
Yaani kwa hiyo inaenda kama upepo. Wewe uliumwaje? Tuambie.
Mimi nakumbuka nilivyokuwa ICU. Ile ndo nafumbua macho. Miguu ilikuwa haina nguvu. Baada ya hapo nikapelekwa wodini. Wodini ndo ile miguu ikaanza kubadilika rangi, maumivu ya pale. Kwa kweli bora usikie tunakwambia bana nilikuwa ninaumia. Maumivu ni makali kwa sababu nilikuwa namba 9, lakini mpaka wakule wanaokuja wanakuja kuuliza wanaolia ni nani? Akifika akamkuta ndo yule pale, anaenda kumuuliza na mwingine. Hebu njoo muone huyu binti. Inafika inauma inauma afu inakauka. Inakauka tena yaani inavyokauka afu inachipua tena ndani, inatoa tena maji juu.
Kama umeungua.
Alafu yale maji mimi yalivyopasuka ikaleta mkanda. Kuleta mkanda ndo ngozi ikaanza kudondoka, usaha hivyo.
Na ilichukua muda gani kwanza tangia umeanza kuumwa mpaka ulivyokatwa?
Mimi nimeanza mguu kwa sababu operation nilifanywa tarehe 17 mwezi wa 4. Nimeanza kubadilika ilikuwa ya kizazi.
Operation ya kizazi.
Nimeanza kubadilika ilikuwa ni kwenye tarehe 25.
Mwezi uliofuata.
Wa 4 huo ndo miguu ikaanza kubadilika.
Mwezi.
Lakini nimekuja kukatwa miguu tarehe 23 mwezi wa 5.
Kwa hiyo ulikaa mwezi mmoja tu.
Mwezi mzima.
Na huo mwezi mzima alikuwa haiendelei.
Ilivyo katika ile mkanda ulipoishia, haikuendelea tu kupanda tena juu. Ilikaa tu pale pale, wakasema basi tusubiri sasa tukukate. Kwa sababu
Na ulivyokatwa ulirudia kukatwa tena mara ya pili, kwamba baada ya kukatwa ugonjwa ukawa pia ulikuwa umeshaendelea, ukakatwa tena mara ya pili, ulikatwa mara moja tu?
huu hapa mguu na mikono, kwa sababu kipindi inakatwa mikono yenyewe haikuugua. Sema tu ule walitegemea kwamba ile ngozi itafunika mifupa, kwa sababu kuna mifupa ambayo ilibaki nje, akasema ngozi itafunika. Lakini ilipanda tu kidogo, haikuendelea, wakaenda kukata. Lakini huu mguu wa kushoto wenyewe ndo ulikuwa na bado una usaha ndani. Na penyewe kubaki usaha kwa sababu nilivyofungiwa zile na nili kutoka kwenye operation nilikaa muda mrefu bila kufunguliwa. Kwa lile joto likawa limefanya nyuzi zimetatuka, alafu ndo akaenda kunitolea hivyo kukata.
Okay, najua wewe sasa hivi ni role model wa MPWO na kule unafanya kazi na umekuwa unasaidia na wengine.
Ndio. Ndio.
Okay, nitarudi. Mpendwa mtazamaji, huyu ni binti Asia ambaye tulimpata miaka mingapi iliyopita?
Miwili.
Miaka miwili iliyopita akiwa yuko mlimani kabisa na alikuwa na shida Kubwa ngumu kabisa, na tuliweza kuanza kuhangaika naye, lakini Mungu saidia, kupitia nyie mnaotutizama mliweza kuanza kumchangia Asia. Aliweza kupata nyumba akawa anaishi na familia yake, lakini pia Nitetee Foundation tulimchukua tukamsomesha chuo cha urembo ambacho ana sasa hivi ana kitu ambacho anacho kwenye akili yake, anaweza kafanya makeup, lakini pia alijitambua zaidi kwa sababu kumtoa kule mlimani alikuwa amekata tamaa kabisa. Baada ya kujifunza tumeenda naye, lakini pia tunashukuru Mungu kipindi hicho taasisi ambayo Asia anafanyia kazi walikuwa hawajaanza kusaidia miguu bure. Kwa hiyo tuliweza kumlipia Asia kiasi na taasisi anayofanyia kazi walichangia pia nusu. Kwa hiyo Asia alipata miguu yote miwili ambayo sasa hivi anatembea, anajiamini na anaweza kaelezea jinsi gani ambavyo miguu haimsumbui kabisa. Lakini baada ya kuendelea sasa kutembelea taasisi ya MPOW, wameweza kumpa ajira na sasa hivi yuko kwenye ajira, na unavyomuona ni binti ambaye tayari anaweza akajitegemea kwa maisha yake, kwa kila kitu, akapanga chumba akaweza kuishi mwenyewe. Niambie, taasisi unaofanyia kazi vipi? Wanakuchukuliaje mama?
Kwanza ni watu wenye upendo sana. Hamna kwamba ile kubagua kwamba ile huyu anafanya hivi, huyu anafanya hivi. Yaani wale wale wananisukuma, Asia hebu fanya hiki. Hata kile ambacho mimi naona kwamba siwezi, Asia unaweza, hebu fanya. Na kweli nikifanya ninaweza. Kwa hiyo ninafurahi sana kukutana nao. Ni watu ambao wananikea hivyo.
Hongera sana Asia.
Asante.
Na nimeongea na mkurugenzi.
Ndio.
Akanambia hivi karibuni mtakuwa na sehemu ya kuweza kutunza watu wale wanaotoka mbali kama ambavyo hawa wametoka mbali.
Ndio.
Amesema anaweza kanisaidia kwa sababu hapa walipokaa ni gharama. Kwanza hii nyumba sio kwa ajili ya watu kama hawa, ni kwa ajili ya kitu kingine kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo amesema kuna nyumba ambayo tayari ameandaa ya kupokelea watu ambao wana shida kama ya hawa wasichana.
Ndio.
Sijui wewe unaionaje hiyo? Hawa wasichana wanaweza wakakaa mule au wanaweza wakaendelea kukaa nje ya mule wakahudumiwa tu na taasisi?
Kwa pale ofisini tuliona kwa sababu kipindi tuna ile ofa ya kutoa miguu 200, watu waliokuwa wakija ni watu wanaotoka mikoani. Wanakuja wanakosa sehemu ya kulala. Ilikuwa nafikia stage mpaka dokta anatoa hela akalale zile ndo hoteli alafu arudi asubuhi kama hajahudumiwa. Kwa hiyo hicho kitu wakakaa viongozi wakalifikiria kwamba kwa nini wasitafute eneo la kuweka chumba ili watu wanaotoka mbali wafika wanalala. Jana nilienda nikaangalia, kwa sababu daktari alinituma akaniambia hebu kaangalie, je, sehemu iko sawa, mazingira yake wewe unaonaje, kwa sababu wewe ndio mzoefu, sababu wewe ndio mlemavu. Mimi naweza nikasema ni sawa, lakini wewe kwa walemavu wengine ikawa sio sawa.
Ikawa sio.
Kaenda nikaangalia sehemu ni nzuri, ndio.
Na lile zoezi ambalo mlifanya la kutoa miguu bure, miguu 200 kama ambavyo mlikuwa mmepanga, lilifanikiwa kwa asilimia ngapi?
Da, walikuja ni watu ni wengi, wengi ni zaidi ya.
Zaidi ya. Lakini wote mliweza kuhudumia.
Wote tuliwahudumia na miguu na hivi punde tutawapa. Lakini kuna wengine ambao tumeshaanza kuwapatia.
Na akianza kufanya mazoezi anachukua muda gani ili kuzoea miguu?
Mazoezi ni kulingana na mtu ana uhitaji gani wa kile kitu.
Moyo ule wa kufanya.
Moyo, Unaweza kumpa mtu mguu akakaa nao. Kama yani akatembea hapo ukimpa akaenda nao nyumbani akautunza ndani. Lakini kama ana moyo akaweza, atafanya.
Atafanya kama hivyo ambavyo ulifanya.
Kuna ambao anakuja siku mbili na kaa nao mimi kule nyuma siku mbili, namwambia hebu fanya hivi. Ukianza kutembea weka hivi, weka hivi, fanya hivi, fanya hivi, wanatembea.
Wanatembea.
Ndio.
Unamzungumziaje Glad? Glad ambaye mlikuwa wote kipindi tunakuhudumia wewe na Glad tulikuwa tunamhudumia. Lakini bahati mbaya Glad yeye alipata mguu kutoka KCMC, miguu yake alipata kutoka KCMC.
Ndio.
Lakini ameshindwa kabisa kuifanyia mazoezi na sasa ameitunza ndani kama ambavyo unasema, na amerudi kwenye wheelchair. Yeye Glad unamzungumziaje? Na amezidi kuwa mnene.
Kwa kweli siwezi kufikiria kwamba huyu mtu anafikiria nini baadaye. Na mimi naweza kujisemea kwa mimi binafsi maisha yangu kwamba mimi kuna watu ambao wananitegemea, mimi mwenyewe najitegemea, natakiwa nijitegemee. Alafu yule ni mtu mzima tuseme hivyo. Au unaweza kusema kuna watu ambao ana wale kwamba akikaa kuna atakaye kuja kumsaidia kumsukuma.
Kusukuma.
Mimi hata kusukuma unakuwa unamwambia nisukume, niko busy.
Kwa hiyo nilipopata hii kwamba nimepata miguu imenisaidia mama yangu wa Tanzania pamoja na hospitali ya MPOW, nikasema ee Mungu asante, nimeweza kuinuka. Kwa
Okay, jamani huyu ni Asia na nimejaribu kumuuliza kidogo tu kuhusiana na Glad. Glad tunampenda, tumejaribu hata daktari wa MPWO alijitahidi sana kumsisitiza Glad asitumie tena wheelchair, ajitahidi kufanya mazoezi, lakini Glad kwa kweli ameshindwa kabisa. Sijui pia na unene unachangia, lakini Glad tunakwambia bado tunakupenda na tunaamini una mtoto mdogo mpya, na baada ya kutoka kwenye uzazi wako utarudi tena kufanya diet upungue ili uweze kuvaa miguu yako. Basi huyu ni binti Asia ambaye amekuja kuwatembelea hawa wagonjwa kwa sababu ni wagonjwa ambao wanafanana na tatizo lake, na ameweza kuwatembelea akiwa pamoja na mkurugenzi wa MPWO ili waweze kuona jinsi gani ya kuwasaidia. Naomba tusichoke, tuendelee kuungana kuwasaidia. Leo wataenda kufanyiwa vipimo kwa ajili ya kupewa miguu ya bandia, lakini kumbuka mama anasema kule Bukoba hawana sehemu ya kuishi, lakini pia hawana chakula. Nawashukuru wale ambao wamenipatia nguo, wanavaa sasa, wanaonekana, na zaidi na zaidi hawa watu wanahitaji chakula, lakini mbali na miguu wanahitaji matibabu mengine. Mama anakuambia anatapika damu, binti yake amekuwa akiharisha tangia amejifungua, mtoto wa huyu aliyekatwa miguu juzi juzi na yeye ana tatizo. Kwa hiyo bado kuna tatizo, lakini kikubwa tunamsubiri anayetoka Kagera ili aweze kwenda Muhimbili wafanyiwe check up, ijulikane tatizo ni nini linalotafuna miguu ya hii familia. Asante sana, naendelea na wengine ambao wako kwenye hii familia.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.